Chukua karatasi yako kwa imani, andika majina watesi wako. Kuna watesi wamesimama mbele yako, wamekuwa kikwazo, wamekuwa kizuizi, wamekuwa kupiga vita ambazo zingine unaona hauna sababu ya kupigwa vita, lakini wanakuinukia na kupiga vita. Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Wakolosai sura 3 mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Chukua hiyo karatasi, andika majina au jina la mtesi wako. Baada ya hapo, nataka hii vita tuikabidhi katika ufalme wa Mungu na tuachilie malaika wa kimungu waende wakapigane dhidi ya watesi ambao wametuinukia. Andika tu kwa imani, andika tu kwa imani, andika kama ni fulani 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 fulani. Kuna mwingine mtesi wako amechukua mwenza wako, amechukua, anakuzuia kazini. Mwingine mtesi wako amekuwa akikuinukia, akizuia kila kitu, anakupiga vita tu. Unaweza ukainua imani yako, lakini hakikisha maombi haya usifanye kwa hila, usifanye kwa wivu au kwa chuki. Kuna mwingine unaweza ukawa na chuki zako binafsi tu, unaamua tu kumfungia mtu. No, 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 no. Hakikisha moyoni mwako amekuwa mtesi, amekuwa mzuizi wako, amekuwa mtu anayekuzuia na kupiga vita, amekuwa ni mtu anayepinga hatua zako, amekuwa ni mtu ambaye anaharibu furaha yako, anaharibu amani yako. Fanya kwa imani. Umeibiwa, umetapeliwa, ndio nakutaka wewe. Kuna mtu amekuibia, kuna mtu amekutapeli, kuna mtu amechukua kitu fulani, kuna mtu hataki kukulipa, kuna mtu amesimama kukuzuia. Huyo ndio ambaye namtaka. Andika kwa imani. Baada ya kuandika hapo, chukua hiyo karatasi. Nataka sasa tuingie kwenye maombi, maombi ya imani, maombi ya kulitia jina la Bwana. Maana Mungu ametuambia kwenye neno lake kwamba kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu. Hili ni tendo la imani tuenda kulifanya, ni tendo la imani ambalo unaenda kulifanya. Naamini kabisa Mungu ataenda kukusaidia, Mungu ataenda kukuonekana, Mungu ataenda kukutia nguvu. Mungu yuko hapo hapo ulipo, Mungu atakusaidia. Biblia inasema kwenye Marko 16:17, anazungumza kwa habari kwa jina la Yesu tunaweza tukatoa pepo. Anazungumza habari kwamba kupitia jina la Yesu tunaweza tukafanya mambo makubwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12. Kwa hiyo jina la Yesu linao mamlaka yote. Wafilipi 2:9 na 11 anasema jina la Yesu tumepewa ambalo lina mamlaka. Hakuna jina lingine tulopewa wanadamu litupasalo kuokolewa ila ni jina la Yesu, lina mamlaka kuliko majina yote. Hata sasa tunakuita Bwana Yesu na tunaita malaika wote, tunaita nguvu zote za Mungu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saa hii kama mtu huyu alivyoandika jina la watesi wake, jina la mtesi wake au majina watesi wake, pengine ni wakazini, pengine ni kwenye ndoa, pengine ni kwenye majukumu ya kila siku, pengine ni kwenye eneo analokaa, mtesi amemwinukia kwa hila, amekuwa akimpinga kwa hila, amekuwa akizuia furaha yake kwa hila, amekuwa akizuia njia zake. Ni wakati huu Bwana tunaamini kwamba vita sio yetu, vita ni ya kwako, lakini umetuambia kwenye neno lako ya kwamba kila jambo tunalolifanya tulifanye tukiwa na imani thabiti na tukiamini kwamba kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana. Hata katika hili Bwana tunaamini inawezekana. Manabii wako waliweza kufanya mambo kwa imani na yakatokea. Nasi Bwana tunaomba kwa imani mambo yakatokee, mambo yakatokee, mambo yakatokee, vitu vikatokee, kama hii karatasi ambavyo Bwana imeandikwa majina ya watesi. Ni wakati huu Bwana tunaileta karatasi mbele zako Baba, katika jina la Yesu, na ikabidhi vita hii kwako. Mungu umesema unapigana na maadui zetu, unapigana na watesi wetu, unapigana na kila ambaye anatuzuia, na ukasema kwamba Bwana, kila ambaye atakuwa mtesi wetu atafanyika kuwa mtesi wako, kila ambaye atajaribu kutugusa atakuwa anagusa mboni ya jicho lako. Ni wakati huu Bwana tumepigana wenyewe tumechoka, ni wakati huu Bwana tumepigana wenyewe tumechoka. Ni wakati huu sasa Jehova, nachukua mamlaka ya kimbingu, maana umesema sisi ni silaha zako za vita, ukasema sisi ni lungu lako, kupitia sisi utaenda kuharibu haribu mataifa, kupitia mimi utaenda kubomoa bomoa kuta na kuharibu falme, na ukasema kwa kila tamko unalolitamka litakuwa tukiamini. Hata wakati huu Bwana ninachukua karatasi hii, chukua karatasi hiyo kwa imani, anza kuchana vipande vipande. Kama ninavyochana hii karatasi ndivyo ninavyoondoa huyu adui kwenye maisha ya mtu huyu. Kama hilo karatasi linavyochanwa, sema ndivyo ambavyo adui anaondoka kwenye maisha yangu, ndivyo anavyoondoka mbele yangu, ndivyo anavyoondoka. Kwa chana kwa imani, chana, chana utawala wake, chana ufalme wake, chana nguvu zake, chana kwa jina la Yesu. Kama karatasi inavyochanwa ndivyo tunavyomchana mtu huyo. Anachanwa kwa jina la Yesu, anachanwa kwa jina la Yesu, anachanwa kwa jina la Yesu, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Tunaharibu, imetosha kukuzuia, imetosha kukupinga, imetosha kusimama mbele yako, imetosha kuwa mtesi wako kila siku. Nguvu zake tunaziharibu, uchawi wake tunauharibu, mipango yake tunaiharibu. Chana kabisa, tunachana utawala wake, tunachana nafasi yake, tunachana kwa jina la Yesu. Chana, haribu, haribu kwa jina la Yesu. Wewe Mtesi tunakuchana kwa jina la Yesu. Hili jina lako kama vile ambavyo umetumia kutuzuia, kumzuia mtu huyu, ndivyo na wewe tunavyokuondoa kwenye nafasi yako kupitia jina la Yesu. Tunakuondoa kwa jina la Yesu, tunakuondoa kwa jina la Yesu, tunakuondoa kwa jina la Yesu. Chanika, chana kwa imani, chana, katakata kabisa, katakata. Tunaharibu vyote, tunaharibu vyote, tunaharibu vyote, tunaharibu vyote, tunaharibu, haribu, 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 haribu vyote kwa jina la Yesu. Kama karatasi zinavyochanika, ndivyo ambavyo kazi yako zinaharibiwa, ndivyo ambavyo vitu vyako vinaharibika, ndivyo ambavyo unaharibiwa, ndivyo ambavyo unaharibiwa. Huko uliko tunakuharibu, kwenye kila kitu tunakuharibu, tunaharibu mipango yako. Haribu, haribu kwa imani, kama inavyosema kwenye Isaya 47 mstari wa 2 na kuendelea, uchi wako utafunuliwa, naam aibu yako itaonekana, nitalipiza kisasi wala sitamwachilia mtu. Nami natangaza kwa jina la Yesu, kisasi Bwana karudishe huko huko, Bwana karudishe kisasi huko huko kwa jina la Yesu. Kila mipango yako tunaiharibu kwa jina la Yesu. Chana kabisa, haribu kabisa kwa jina la Yesu, haribu kabisa kwa jina la Yesu, haribu, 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 piga, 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 piga katika jina la Yesu. Bwana ataenda kufunua aibu ya maadui zako. Bwana ataenda kufunua aibu ya huyo mtesi wako, aibu yake itaonekana. Kila alivyokuwa anakusudia wewe aibu, aibu itamrudia mwenyewe katika jina la Yesu. Natangaza neema ya Bwana ikuinue, ikutunze, na kila mpango wa adui juu yako usifanyikiwe. Watesi wote wanaokuinukia wasifanyikiwe kwa jina la Yesu. Njia zao zikawe kiza na utelezi, warudishwe nyuma, wawe kama makapi mbele ya upepo katika jina la Yesu. Nakutangazia neema, na kutangazia neema, na kutangazia ukombozi, na kutangazia ufungulivu kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Uwe salama, amen. Mungu akubariki. Inua imani yako, amini kwamba watesi wote ambao umewaandika Mungu anashughulika nao. Usiache kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu niweke kwa salama, na kila mtesi anainuka kwenye maisha yangu, Mungu ukamwaibishe, asifanyikiwe, asinipate, wala kama kuna lolote ambayo amelikusudia kwangu lisifanyikiwe, na muondoa kabisa kwenye utawala wake, na Mungu atakusaidia, atajibu maombi yako. Haya ni maombi ya vita, ni maombi yenye nguvu sana, na utaenda kuona Mungu akikujibia kwa wakati kabisa. Umesikia kuhudumiwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu nahitaji kujiconnect na maombi haya kwa sadaka yangu ya hiari. Nataka nisindikize maombi haya kwa sadaka yangu ya hiari. Airtel Money 06 82 42 27 79, 06 82 42 27 79. M-Pesa Vodacom 07 43 91 32 91. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Unatamani kunitafuta WhatsApp, karibu kwa namba hizo hizo unaweza ukanipata WhatsApp. Kama uko nje ya Tanzania anza na 255. Uko Kenya niambie mtumishi wa Mungu naomba namba ya Kenya, nami nitakupatia. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Ninakuombea maombi haya yakakujibu kwa wakati, uwe na wakati mzuri.